Na mtazamaji wa Bona TV, bado tukiwa tunaendelea kulifuatilia sekeseke ambalo limekuwa limeibuka kwenye mitandao ya kijamii linalomhusu mwimbaji wa Singeli Meja Kunta baada ya siku ya jana taarifa zake kuvuma kwa ukubwa zaidi kwamba amepoteza maisha, kitu ambacho kilipelekea mpaka baadhi ya media kubwa kuposti taarifa hiyo, lakini pia nyumbani kwao baadhi ya watu walilia, wengine walipoteza fahamu, lakini pia ilikuwa ni simanzi. Lakini baadaye tuligundua kwamba taarifa ambayo ilitolewa sio sahihi baada ya meneja mwenyewe ambaye aliposti kuhusiana na kifo cha Meja Kunta kusema kwamba taarifa sio za ukweli, lakini pia zimekuwa zikitembea baadhi ya screenshots ambazo Meja Kunta alikuwa anaongea na baadhi ya marafiki zake kwamba yupo salama, bali ilikuwa tu mjini hapo wanatengeneza kiki kwa ajili ya kutoa ngoma na vitu vingine kama hivyo. Tukaona tuende mbali zaidi kidogo kuwatafuta watu ambao wanajua sheria kuhusiana na tatizo kama hili ambalo lilipelekea watu kuchanganyikiwa, lakini pia mpaka media kubwa kutoa taarifa ambayo ilikuwa ni ya uongo. Tuko na Advocate Jebra Kambole, labda atuelezee kwenye sheria tatizo kama hili au kitu kama hiki kikitokea, ambayo mtu umekusudia kwa akili zako timamu kufanya kitu kama hiki na baadaye ikaleta athari kama hii ambayo imeleta katika jamii. Heshima yako mkuu.
Asante sana. Nawashukuru pia Bona TV kwa kuja kunitembelea na kutaka ufafanuzi kidogo. Labda niseme tu kwamba jambo hili mimi mwenyewe nilipata kupitia mitandao na nikaona kwamba ni taarifa, na of course na mimi nikasikitika kwa sababu ni msanii ambaye anachipukia. Lakini mimi niseme tu kwamba tunapofanya mambo yetu lazima tujue kwamba kuna sheria za nchi ambazo zinatuongoza. Na kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, watu wote tunapaswa kuheshimu sheria. Mwaka 2015 tulipitia sheria ya makosa mitandaoni. Kifungu cha 16 cha sheria ya makosa mitandaoni kilikataza kutambaza taarifa ambazo ni za uongo zenye nia ya kutaka kutoa taarifa ambazo sio ya ukweli kwenye jamii au kufanya jamii ipate taharuki au kuwa kuna taarifa yote ambayo sio ya kweli. Hatukutunga sheria hiyo kwa makusudi. Baada ya sheria hiyo kutungwa, ilikuwa ni kwa nia ya matukio kama haya namna hii. Ni kwamba kila mtu anapaswa kuheshimu sheria na ni marufuku kwa mtu kutoa taarifa ambazo ni za uongo zenye nia ya kupotosha. Na kwa taarifa kama huu sio jambo ambalo ni la kweli na ni kinyume cha sheria. Na endapo mtu akionekana ametenda kosa kwa mujibu wa sheria, anaweza ikithibitika, anaweza akafungwa kifungo ambacho hakifungui miaka 2 au faini ambayo sio chini ya milioni 5. Lakini anaweza akapewa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo sheria inatoa makatazo ya namna hii kwa nia ya kwamba watu wanapaswa kuziheshimu sheria na kisha kwamba wanaishi kwa mujibu wa sheria.
Na labda tatizo kama ile ambalo limejitokea, ambao wanaweza kumshtaki mtuhumiwa ambaye ametoa taarifa ni serikali yenyewe ama ni nani?
Kimsingi makosa ya namna hii ni makosa ya jinai ambayo jeshi la polisi ndio lina jukumu la kiupelelezi, lakini jeshi la polisi sasa lenyewe linaweza likaamua kumchukulia hatua mtu huyo au lisimchukulie hatua, wao wenyewe wanavyoona, kwa kuangalia madhara ya matamshi ya namna hiyo au kwa lengo ya kuitunza jamii. Kwa hiyo ni swala ambalo wao ndo wanaamua. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akalalamika kituo cha polisi au polisi wenyewe, kwa sababu kuna makosa mengine ambao wanasiasa wanafanya, lakini wao polisi wenyewe wanachukua initiative za kwenda kuyafungua na kuyapeleleza na kuyachukulia hatua. Kwa hiyo wao wataangalia, kama wanaona linafaa watalichukulia, kama wanaona halifai wanaweza wakakaa kimya, yote yanawezekana.
Labda kwa upande labda wa media, ambao media kubwa zimetoa taarifa kama hii ikimhusisha Meja Kunta amefariki, na media ambazo zinaaminika, labda pia na kwa upande wao sheria inakaaje?
No, sheria ya huduma za habari na utangazaji ya mwaka 2016 ni sheria ambayo inafanya kazi na yenyewe inatoa makatazo namna hii. Lakini ni vizuri sana tunapokuwa tunatoa taarifa mbalimbali kujaribu kujiridhisha na kuverify stories kwamba umepata taarifa fulani, umeiona sehemu, ukipata comments ya kutoka kwa mtu wa karibu, kwa familia, kwa mtu wa namna hiyo, ndio at least unakuwa umebalance story. Kwa hiyo ni watu wana haki ya kutoa taarifa, kuzisambaza taarifa, lakini vizuri kujiridhisha na taarifa kabla ya kwenda kuzisambaza mitandaoni. Kwa hiyo tunategemea vyombo vikubwa vya habari ndio kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vinapata story ya kweli, tofauti na watu wa kawaida ambao labda mtu tu kwa sababu ana followers wengi au nini, lakini ni vizuri kupata uthibitisho wa story kabla hazijaenda hewani.
Kupitia tukio hili ambalo limejitokea la Meja Kunta, nyinyi kama watu ambao mnaijua sheria, nini mnaongea au mnawashauri nini watumiaji wa mitandao ama watu maarufu ambao wanaitumia mitandao kinyume na ambavyo tumekusudiwa tuitumie?
Mimi nafikiri ni jambo la msingi sana. Kwanza tujue kwamba mitandao kama mitandao ni sehemu ambayo inaweza ikapata taarifa mbalimbali, watu wakapata taarifa. Ni vizuri tukaitumia vizuri zaidi, tukaitumia kujenga zaidi, na tuseme tu kwamba katika utumiaji wa mitandao yetu tunapaswa pia kuziheshimu sheria zetu ambazo tumezipitisha na zinatubana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri tu watu wakazingatia sheria na tukaheshimu sheria, na kwenye swala la kusimamia sheria Tukawa tunasimamia sheria kwenye vyombo sasa vyenye mamlaka kusimamia sheria. Kusimamia sheria bila kujali huyo mtu ni wa namna gani, ni mwanasiasa au sio mwanasiasa. Tumezoea kwamba story kama hizi ingekuwa ni mwanasiasa ungekuta kashakamatwa, kashapelekwa kituo cha polisi, lakini kwa kuwa msanii na vitu kama hivyo, kama imekuwa ina relax hivyo. Lakini vizuri sheria ikawa ni msumeno, ikakata pande zote, ikakata watu wote bila kujali ni mwanasiasa wa chama gani, wa kabila gani, dini gani, au hata anatokea mkoa gani. Watu wote lazima tuwe sawa, wote tuwe chini ya sheria, sheria iwe juu ya wote sisi kuweza kutuongoza.
Sawa, watu wote tunaishi kwenye sheria, lakini pia kidogo wasanii ni kioo cha jamii na watu wengi wanaangalia wasanii. Nyinyi pia kama watu ambao mnaielewa sheria, labda neno moja kwa wasanii ambao imekuwa sasa hivi wanaitumia ovyo mitandao ya kijamii kuhusiana na labda kuweka picha za ngono, lakini pia kutoa kiki kama hizi, unawaambia nini?
Mimi niseme tu wazi kwamba kwa wasanii na watu maarufu watu wengine, ni vizuri kwamba tukatumia hii mitandao vizuri zaidi, na ni vizuri hii mitandao tunavyoitumia tuitumie huku tukiheshimu sheria zetu. Kwa hiyo si vizuri kutoa taarifa ambazo sio za kweli, lakini pia si vizuri kutoa picha ambazo ni kinyume na maadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo japokuwa tuna influence, tunajua kwamba tuna wafuasi wengi, lakini vizuri tutoe maoni yetu, tukosoe, lakini pia tufuate sheria zetu za nchi yetu. Hilo ni jambo la msingi zaidi. Kwa wasanii, kwa watu wengine, of course unaweza ukateleza kibinadamu, lakini vizuri mara nyingine tusiwe tunarudia makosa, tunajiridhisha kama ni story ya kweli, tunaenda nayo hewani.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako Advocate.
Asante sana.
Okay. Alikuwa ni Advocate Jebra Kambole, ametuelezea kwa uchache kuhusiana na ili sekeseke ambalo liko mtandaoni linalomhusisha Meja Kunta, kwa taarifa ambazo zimetolewa kwamba alifariki, lakini kumbe ilikuwa ni kiki ya kuendeleza kutaka kutoa mziki wake. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata zile more information zinazohusu burudani pamoja na michezo.